Habari za asubuhi mabibi na mabwana na ndugu waandishi wa habari. Tumewaita hapa kwenye tukio letu kubwa kwa ajili ya kuja kuwapa taarifa juu ya mbio yetu kubwa ambayo inakwenda kufanyika ya Dar City Marathon. Kwa hiyo tunawaita hapa ili muweze kupata habari nini kinakwenda kufanyika, mbio hii ina maana gani na ina kusudio gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inatangaza utalii wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kumkaribisha makamu mwenyekiti wa klabu ya The Runners ambao ndio waandaaji wa tukio hili ambalo linakwenda kufanyika kwa mara ya pili, kwamba atakwenda kutoa details zote ya nini ambacho kinakwenda kufanyika. Hivyo naomba tukae tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Karibu sana.
Asante sana Mindu, mkuu wa kitengo chetu cha habari. Kama alivyosema, mnamo tarehe 8, mimi naitwa Dr. George Ruhago, ni makamu mwenyekiti wa klabu ya The Runners ambao ni waandalizi wa Dar City Marathon. Kama alivyotangulia kusema, tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 tutakuwa na mbio ya Dar City Marathon ambayo itaanzia katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale, na tutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na kikubwa sana kwenye hiyo mbio ni kuhamasisha watu kushiriki katika mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamezidi kuwa mengi. Na thimu kubwa ya mwaka huu pia ni kuhakikisha kwamba tunalitangaza jiji la Dar es Salaam. Watu wanapita jiji la Dar es Salaam kuna foleni, watu wanapita jiji la Dar es Salaam kwa haraka. Sasa siku hiyo wanapita kwa kukimbia taratibu, walione, wajue utalii. Ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasema kimbia na mama kwa Royal Tour. Baada ya pale tunajiunga pale kwenda kuendelea na Royal Tour, na pale pale uwanjani tutaonyesha ufunguzi wa Royal Tour katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni shamra shamra tu itakayoanza asubuhi kuelekea katika tukio kubwa la siku hiyo katika jiji la Dar es Salaam ambao ni uzinduzi wa Royal Tour. Tunawakaribisha sana washiriki wote ambao wamejiandikisha, na kwa kweli tuwashukuru sana kwa uitikio wao mkubwa sana, kwa sababu tayari wiki moja iliyopita tumeshauza tiketi zote za kushiriki kwenye shindano hili, tayari zimeshaisha. Kwa kweli tuwashukuru sana kwa kutuamini, maanake huu ni msimu wetu wa pili tu, lakini tayari wakimbiaji wametuamini, wamenunua tiketi zote mapema kabisa. Kwa hiyo kwa hilo tuwashukuru sana wote mje pale mapema sana. Mbio zitaanza saa 12 asubuhi, lakini kuanzia saa 11 pale kutakuwa na mazoezi ya viungo, mazoezi ya kuchangamsha mwili. Parking zipo za kutosha sana katika yale maeneo, na tumetayarisha ulinzi wa kutosha njia zote. Kwa hiyo tuwakaribishe sana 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 katika mbio hii. Lakini kikubwa sana tuwashukuru sana wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ni Absa Bank, tunawashukuru sana kwa hilo. Tunao Britam Insurance ambao wametudhamini na NBC Bank. Hawa ni wadhamini wetu wakubwa, lakini pia tunao supporting sponsors ambao ni Alliance Life Insurance, Strategies Insurance, NMB Bank, Nzo Auto Garage na Deep Heat Deep Freeze. Hawa wote ni supporting sponsor, lakini pia tuna watu ambao tunafanya nao kama partners wetu. Kwa upande wa ulinzi, Garda World ndiye partner wetu kwenye ulinzi. Upande wa maji barabarani pale, njia zote kuhakikisha maji yanapatikana, hili water watahakikisha hilo linafanikiwa, wakishirikiana na Coca-Cola kwenye vinywaji baridi. Lakini kwenye masuala yote ya usafi, Tirma, kampuni ya Tirma Cleaning watahakikisha kwamba ule uwanja unakuwa msafi, barabara zote watu walipopita zinakuwa safi. Tips Lounge watakuwepo pale kutoa huduma za vinywaji na chakula, lakini pia kusimamia masuala ya burudani na muziki yatasimamiwa pale. Doctors Plaza Polyclinic wao watakuwepo kuhakikisha kwamba huduma zote za afya zinatolewa pale kwenye mahali pa kuanzia mbio. Lakini kabla ya mbio pia, wakati tunatoa hizi kits kama nitakavyowatajia siku na muda pale Dar City, tutapima afya wote. Kila mtu atakayekuja kuchukua kiti atapimwa uzito wake, atapimwa pressure yake na atapimwa kiasi cha sukari katika mwili wake. Chini hilo litafanywa na Doctors Plaza pale Mlimani City, ambapo tutaanza kutoa kits zetu Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo washiriki wote tutahakikisha anajua afya yake kabla ya kukimbia ili aone amefikia wapi. Lakini upande wa media pia Clouds Media wamekuwa ni washirika wetu katika hili. Tunawashukuru wote kwa kushirikiana na sisi, kwa kuendelea kutuamini, na tunawaahidi kwamba mbio itakuwa nzuri Mbio itakuwa ya uhakika na kila mtu ataondoka pale amefurahi, kwa sababu tutakimbia. Baada ya kukimbia kutakuwa na burudani na baadaye tutaangalia uzinduzi wa Royal Tour pamoja. Kwa hiyo kuna shughuli kubwa kidogo, lakini pia tuna zawadi, manake lazima watu wapewe zawadi. Mshindi wetu wa kwanza kabisa katika mbio hizi atapata shilingi milioni 1. Milioni 1 kwa wanawake na kina mama kwa kilomita 21. Mshindi wa kwanza atapata milioni 1 kwa kina mama na milioni 1 kwa kina baba. Mshindi wa pili kwa pande zote mbili, kina baba na kina mama, atapata 750,000. Mshindi wa tatu pande zote mbili kwa kilomita 21 anapata 500,000. Mshindi wa nne anapata 350,000 kwa pande zote mbili. Mshindi wa tano anapata 200,000 kwa pande zote mbili, na mshindi wa sita mpaka wa 10 kila mmoja atapata 100,000 katika kilomita 21. Kwa upande wa kilomita 10, mshindi wa kwanza kwa kina mama na kina baba atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 350,000, mshindi wa tatu 250,000, mshindi wa nne 150,000, mshindi wa tano 100,000 na mshindi wa sita mpaka wa 10 watapata 50,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunajaribu kukuza vipaji kwa wale washindi, tukiwapatia zawadi na wasaidia na wao kwenda kujiandaa zaidi na zaidi ili wakashiriki sasa kwenye mashindano makubwa na ya kimataifa. Na kama tunavyotarajia, si ajabu msimu ujao mbio yetu tutakuwa tumeshaiandikisha, itakuwa sasa ni Dar City International Marathon. Hiyo ndio ahadi ijayo. Kwa hiyo tuwashukuru sana na tuseme tu kwamba kama nilivyosema mapema, hii mbio huwa ni mbio za furaha, ni mbio za kuhakikisha watu wanafahamiana. Kwa hiyo siku ya tarehe 7 sasa ndo shamra shamra za mbio yetu zinaanza pale Tips Lounge Mikocheni pale, kutakuwa na pre-party. Watu wote wanatoka mikoani, wanaotoka Uganda, Kenya, Rwanda kuja kushiriki na sisi, maana tuna klabu rafiki katika hizo nchi, tutawapokea pale, tukae nao, tuongee nao ili wajuane na watu wa hapa. Lakini siku ile kama tulivyosema mapema pale uwanjani sasa kutakuwa na ma DJ ambao watatoa burudani pale baada ya mbio na kabla ya mbio, na vinywaji baridi vitakuwepo, na vinywaji vinaitwa moto nadhani, ingawa vichemshwa vitakuwepo, burudani za kila aina kwa kweli, na tuwakaribishe sana. Hii ni mbio pendwa, ni mbio ya mjini, hamna mbio nyingine inakimbiwa mjini Tanzania hii. Ni mbio moja tu hii hapa ambayo inakimbiwa mjini taratibu, na uangalia mji wote, unapiga picha zako pale ambapo unaogopa kugongwa na gari, unapiga na wewe picha yako vizuri. Tunaenda tutapita pale darajani kidogo, upige picha yako vizuri darajani, uzunguke urudi mpaka tumalize mbio yetu. Sisi tunawakaribisha sana na tunaendelea kuwashukuru sana wadhamini wetu, washirika wetu wote, lakini kikubwa ni washiriki wa mbio kama nilivyosema awali. Kwa kweli tunawashukuru kwa imani mliotupa. Kwetu sisi kuweza kuuza tiketi zote wiki mbili kabla ya tukio imekuwa ni jambo la heshima kubwa kwetu. Tumeona kwamba mnatuamini na sisi tutahakikisha kwamba imani yetu mliotupa sisi tunaitekeleza kama ambavyo mmetuamini.